Yaani nakwambia bwana hata umekuja. Maana ili jumba ili kukaa peke yangu we. Hey. Sasa usiombe ifike usiku. Nakwambia wewe.
Ujue muongo sana.
Ha?
Siku zote ulikuwa na kati shemeji hakwepo.
Amna bwana, wewe mwenyewe angalia jumba lote. Ikifika usiku nafikiri inakuwaje? Bwana hata ningekuwa na mtoto mdogo sema kwamba angenisubiri.
Haya, basi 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 basi.
Hivyo hivyo.
Hapo kwanza nimekuja nikuulize kitu.
Nini tena jamani?
Hivi shemeji amesharudi?
Bado hajarudi. Bado anaendelea na kazi, anitafutia mimi nile nishibe ninawili. Ila niliongea naye akanambia kuwa yupo karibu kurudi.
Una uhakika kabisa hajarudi?
Yeah.
Hebu mpigie simu.
Mara lolote wewe, nataka tu kusikia sauti yake. Aya, ngoja nimpigie hapa. Naona umemisi. Sijali. Au niweke loudspeaker.
Hello.
Mambo mume wangu.
Poa. Mambo mke wangu.
Safi mume wangu, za siku.
Salama, tunamshukuru Mungu, unaendelea vizuri, sijui wewe huko.
Ah, mimi sijambo. Kazi zinaendaje?
Si kazi tunamshukuru Mungu, japokuwa imekuwa ngumu. Ya, imekuwa ngumu kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba nitarajia kwamba naweza nikarudi wiki ijayo, lakini ratiba imesogeza mbele, nahisi inaweza ikanichukua wiki 2.
Do. Sawa, unajua nimekumisi mume wangu.
Ah, si hata mimi mwenyewe hapa sasa ndo hivyo yani. Basi unajua ni kazi za watu hizo. Inabidi yani nimalize kwanza, ila nikikaribia nitakwambia ni nikaribia kuja.
Unajua nimekumisi mume wangu.
Hmm?
Nimekumisi.
Hata mimi mwenyewe nimekumisi yani ukienda, unajua.
Uko wapi mume wangu?
Hmm?
Uko wapi?
Niko Arusha kama nilivyokuambia, bado niko Arusha, sijahama mkoa.
Ah, sawa, haina shida.
Haya, sawa mke wangu, asante sana. Bye.
Ah, bye. Takie kazi njema.
Haya, asante sana mke wangu.
Ah,
Haya.
Bwana, kama ulivyomsikia, bado yupo Arusha mume wangu mimi. Wewe ananitafutia mimi.
Sasa sikia nikwambie. Shemeji anakudanganya. Wala hayuko Arusha, yuko hapa hapa.
Unajua nichanganya. Nimetoka kuongea na wewe, umesikia kabisa alichokuwa nakizungumza kwamba yupo Arusha. Sasa yani inakuwaje? Unajua sielewi.
Jeni, unajua mimi nakupenda sana. Ninavyokuambia hivyo mimi nimemuona kwa macho yangu. Na siwezi kukudanganya kitu kama hicho. Siwezi hata siku moja. Ninachokuambia nina uhakika nacho. Mme wako nimemuona yupo Dar hii. Na kama hauamini, wewe nisikilize mimi.
Umesikia mami? Usilie bwana.
Naye tuone. Sikia anasema nini?
Simu inaita. Simu. Nyamaza sasa.
Nakusikia vipi? Kwani ulikopokea simu yangu?
Ilikuwa ngumu, yani nilikuwa siwezi kupokea kwa sababu nilikuwa busy sana na kazi za bosi. Kwa hiyo yani kawa siwezi kupokea ni mara moja.
Uko wapi?
Nipo kazini bado Arusha.
Sikiza Dennis, nikwambie. Sitaki unidanganye chochote. Niambie ukweli, uko wapi?
Sasa hayo maswali gani jamani? Eh? Kwa nini unauliza maswali ya aina hiyo?
Dennis, nakuomba mume wangu. Naomba tu niambie kama kuna kitu ambacho nimekukosea, niambie.
Sasa siwezi nikajibu swali gumu kama hilo. All over the sudden yani ulikuwa unanipigia simu, umeshindwa kupokea, saa hizi nakupigia kutaka kujua kwa nini ulikuwa unanipigia alafu unaanza kuniuliza maswali ya ajabu ajabu. Sasa maswali gani tunaanza?
Dennis, unataka kuniona pressure? Niambie, unataka kuniona pressure?
Sasa maswala ya kujiua, ya kutaka kufa, sijui nini na nini, hayo ni juu yako. Mimi siwezi nikakuingilia, wewe ni mtu mzima. Lakini mimi yani mimi naendelea kula maisha bwana. Sasa wewe kama umeamua kufanya hivyo basi fresh tu.
Sawa. Dennis, nashukuru. Asante. Hivi kwa nini unakuwa na roho ya kinyama kiasi hicho?
Sasa unataka mimi niseme nini?
Dennis, yaani wewe ni mbwa.
Eh?